Watu watatu wamefariki dunia na wengine watano wamejeruhiwa kwenye ajali iliyohusisha magari matano na pikipiki eneo la Mogitu wilaya ya Hanang' mkoani Manyara. Ajali hiyo imetokea eneo la mteremko wa Mogitu katika barabara kuu ya Singida Babati. Eneo hilo kulikuwa kumetokea ajali nyingine iliyohusisha magari mawili ya mizigo iliyosababisha njia kufungwa na magari kushindwa kupita, hivyo kusababisha basi la abiria kampuni ya Arusha Express lenye namba za usajili T 162 AGB kukosa mwelekeo na kugongana na gari dogo. Kamanda wa polisi mkoa wa Manyara, kamishna msaidizi mwandamizi SACP George Katabazi akizungumza na Mwananchi leo Jumatatu Juni 10 mwaka 2024 amesema ajali hiyo imetokea saa 7 usiku Juni 9, 2024 wakati gari hilo la mizigo lilipokuwa likipanda mlima. Katabazi amesema waliofariki ni watu watatu akiwemo mwanamke mmoja na majeruhi watano ambao bado wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya wilaya Hanang'. Dereva wa basi hilo la Arusha Express lililokuwa likitokea mjini Bukoba kwenda jijini Arusha naye ni miongoni mwa abiria waliojeruhiwa na kukimbizwa hospitali. Amesema kabla ya basi hilo la Arusha Express kupata ajali kulikuwa na ajali nyingine eneo hilo, hivyo kusababisha upande mmoja kutotumika ili kusaidia majeruhi. Ajali ya awali ilipotokea baada ya lori aina ya Scania kuligonga gari lingine na pikipiki, hivyo kusababisha kuziba upande mmoja wa barabara. Mmoja wa abiria aliyekuwa kwenye basi hilo, Amos, amesema dereva wao hakutambua kama eneo hilo kuna ajali, hivyo naye akajikuta ameingia kwenye mkumbo huo. Amesema wanamshukuru Mungu wamenusurika kwenye ajali hiyo iliyosababisha vifo hivyo na majeruhi. Mimi naitwa Ezekia Mteru kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.